Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, ni kukaribisha sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo nimekuletea historia ya mwanamuziki, mwanadada chipukizi aliyekuja kwa kasi zaidi. Huyu ni Zuhura Othman Soud. Fahamu historia ya msanii wa kike kutoka lebo ya WCB anayetambulika kama ZUCHU. Msanii huyu amefaulu kimziki na kwa sasa yupo vinywani mwa watu wengi ulimwenguni mzima. Kwa majina kamili anajulikana kama Zuhura Othman Soud. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1993. ZUCHU alizaliwa Zanzibar, sehemu inayojulikana kama Kwahani. Alizaliwa katika hospitali maarufu kwa jina la Mnazi Mmoja iliyoko Zanzibar. ZUCHU amesoma Zanzibar kuanzia chekechea mpaka akamaliza shule ya upili. Baada ya kumaliza shule ya upili, ZUCHU alisafiri hadi India kwa masomo zaidi. Huko ndipo alijiunga na chuo kikuu huku akijiingiza kwa masomo ya uchumi na biashara. Kwenye chuo kikuu alisomea masomo kama vile Commerce, Economy and Computer Science. Alipata shahada ya Advanced Diploma, ndipo akarudi nyumbani Zanzibar. Akiwa mdogo ZUCHU alitaka kuwa mwanasheria, ila mama yake hakupenda, kwani kazi hiyo ilichukuliwa kama kazi ya laana tupu. Hii kwa sababu kuna wakati wanasheria wanatetea watu hata kama wamebaka. ZUCHU hakuanza kupenda mziki juzi, kwani hata alipopelekwa shuleni wazazi wake walimuomba mwalimu asije kumruhusu ajiingize kwenye kwaya ama vikundi vya muziki, wakiogopa asingesoma kwa vile alipenda kuimba kuanzia akiwa hata hajajiunga na chekechea. Wakati akiwa mdogo hakuweza kupata muda na mama yake Khadija Kopa, kwani kama unavyojua mama yake ni mwanamuziki, hivyo mara nyingi alikuwa kazini. ZUCHU ametokea kwenye familia ya muziki ikiwemo kaka yake Omar Kopa na mama yake Khadija Kopa. Kuwa mtoto wa Khadija Kopa kulitatiza sana maisha ya ZUCHU, kwani wengi shuleni walizani angekuwa shangingi. Hii ni kwa sababu mama yake alikuwa msanii wa muziki wa taarab na Uswahilini waliuchukulia muziki aina hiyo ya taarab kama muziki wa Waswahili. Mama yake ZUCHU alikuwa mara nyingi hapatikani nyumbani. Kaka yake ZUCHU Omar Kopa ndiye aliyekuwa kama mlezi wa ZUCHU. Wawili hawa walikuwa na ukaribu sana na walipendana sana. Siku Omar Kopa alipoaga dunia, ilibidi ZUCHU asijulishwe mpaka wakati Omar Kopa azikwe ndipo ZUCHU akajulishwa. Kifo cha kaka yake kilimtatiza sana mpaka leo, kwani ZUCHU hawezi sikiliza nyimbo za kaka yake. Baba yake waliachana na mama yake akiwa mdogo, hivyo hakuweza kufurahia maisha ya mzazi wa kike na wa kiume. Baba yake ZUCHU alikuwa polisi, hivyo pia kuonana ilikuwa bahati. Wakati ZUCHU akiwa mdogo, alikuwa anapenda kumpelekea baba yake zawadi kwenye kambi ya polisi. Wakati ZUCHU yupo masomoni India, hakuwa na mawasiliano sana na baba yake. Hata kama ZUCHU alikuwa na namba za baba yake za simu, hakupiga simu, kwani alitaka kujua kama baba yake angemtafuta. Kulingana na ZUCHU, baba yake hakuwahi kumpigia simu, ndipo akaamua kumtumia alafa na kumsalimia huku akijitambulisha kama mtoto wake. Cha ajabu, baba yake alimjibu sawa. Hii ilimfanya ZUCHU kukasirika mpaka akaamua kutomuongelesha baba yake kabisa. ZUCHU alianza kujihusisha na tasnia ya muziki kuanzia mwaka 2015 na kufanikiwa kutoa nyimbo mbalimbali ikiwemo Hakuna Kulala, Nisamehe, Kwaru, Wana, Raha akiwa kwenye lebo ya WCB. Mwaka 2020, ZUCHU aliachia albamu yake ya kwanza iliyotambulika kama I Am ZUCHU ikiwa na nyimbo 7. Albamu yake ndio ilisikilizwa na watu wengi zaidi nchini Tanzania kwa mwaka 2020 na video za nyimbo zake zimetazamwa na mamilioni ya watu. Nyimbo zilizopo katika EP ya I Am ZUCHU ni kama Cheche, Mauzauza, Litawachoma, Hasara, Nobody. Alipotoa EP ya I Am ZUCHU ndani ya siku 26 pekee katika mtandao wa Audiomack ilisikilizwa zaidi ya mara 1000.
kwa kipindi hicho. Kufikia Agosti 5 mwaka 2020, ZUCHU aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania kufikisha wasikilizaji milioni 3 kupitia EP hiyo ndani ya mtandao wa Boomplay. Kutokana na mafanikio hayo, ZUCHU alichukua miezi 5 tu hadi kufanikiwa kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo hadi sasa anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 2. Ukuaji wake wa haraka katika muziki na umaarufu wake katika mitandao ya kijamii, Julai 29 mwaka 2020, meneja wa WCB alitangaza kuwa thamani ya ZUCHU ni shilingi milioni 20 kwa atakayemhitaji kwenye show yake. Kauli hiyo ilikuja ikiwa ni wiki moja baada ya msanii huyo kuandaa show ya kushukuru I Am ZUCHU iliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam na kupata mapokezi makubwa hadi Diamond kumzawadia gari jipya aina ya Toyota Vanguard. Kulingana na yeye, kufanikiwa kimuziki ni baraka za Mwenyezi Mungu na bidii yake. ZUCHU alifanikiwa kuwania tuzo mbalimbali tangu alipoingia kwenye tasnia ya muziki, kwani mwanzoni mwa Disemba 2020 waandaaji wa tuzo za Grammy waliripoti ZUCHU kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya kujadiliwa kwa ajili ya kuwania tuzo hizo kama mwanamuziki bora chipukizi. Ingawa hakufanikiwa upande wa Grammy, takriban siku 24 ZUCHU alishinda tuzo kutoka African Music Magazine Award kutokea Marekani kama msanii bora aliyechipukia. Januari mwaka 2021, BBC Swahili walimtaja ZUCHU kama msanii wa kwanza miongoni mwa wasanii 10 kutoka Afrika ambao wanapaswa kutazamwa zaidi kwa mwaka huo. Mwaka 2021, star huyo wa WCB Wasafi aliondoka na tuzo 5 kutoka TMA, aliyevunja rekodi ya Nandy ambayo katika TMA 2021 alishinda kama msanii bora wa kike wa mwaka, msanii bora wa kike wa Bongo Flava na mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu kidigitali. Endapo ZUCHU atawasilisha kazi yake kuwania TMA 2023-2024, atakuwa anaanza safari ya kuzifikia rekodi za bosi wake Diamond Platnumz. ZUCHU aliyetoka kimuziki takriban miaka 4 iliyopita baada ya kusainiwa WCB Wasafi yake Diamond, ana changamoto ya kushinda tuzo nyingi TMA ili aweze kufikisha jumla ya tuzo 18 alizoshinda Diamond. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini kinachoendelea kati ya Diamond na ZUCHU, japokuwa watu wengi hadi sasa wanafikiria kwamba ZUCHU pamoja na Diamond ni watu wenye mahusiano, licha ya mama yake Khadija Kopa kudhihirisha kwamba ZUCHU na Diamond ni mtu na bosi wake tu. ZUCHU amefanikiwa kufanya korabo nyingi na wasanii wengi wakiwemo kutoka WCB na wengine kutoka nje. Hii inadhihirisha kwamba ni mwanamuziki aliyefanikiwa kwa kiasi kikubwa na bado anaendelea kutikisa duniani kwa wanamuziki chipukizi kwa wanawake. Na hiyo ndiyo historia ya mwanadada Zuhura Othman Soud anayejulikana kama ZUCHU. Mimi ni Farida Rashidi.